Wanawake wanaopenda pesa za wanaume wanafanyiwa mambo haya matano wakati wa kufanya mapenzi. Ni vyema zaidi kutambua kwamba wanawake wanaopenda pesa za wanaume kwa asilimia 95 wanafanyiwa mambo haya wakati wa kufanya mapenzi kwa ajili ya kupata hizo pesa za wanaume. Jambo la kwanza kabisa ni kupigwa mtungo kuanzia wanaume, yani kuanzia wanaume wawili na kuendelea. Hii ni jambo mojawapo ambalo wanakumbana nalo. Na pia jambo la pili ni kulazimishwa kufanya mapenzi na wanyama. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo wanakumbana nalo hawa wanawake. Na pia jambo lingine ambalo wanawake wanakumbana nalo kwa sababu ya tamaa ya fedha ni kwa sababu ni kutatuliwa marinda katika sehemu zozote za mwili, yaani hajalishi masikio, hajalishi pua, kila sehemu basi atatatuliwa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo wanawake wanaopenda pesa za wanaume hukumbana nalo. Na pia jambo la tatu ambalo wanawake hukumbana nalo wakati wa kufanya mapenzi kwa wale ambao wanapenda pesa za wanaume ni katika suala la kulazimishwa kufanya mapenzi na mwanamke mwenzake huku wakiwa wanaendelea kufanya. Yaani unakuta mwanamke anafanya mapenzi na mwanamke mwenzake afu pia analazimishwa kuweza kufanya nyuma. Kwa hiyo hii pia mojawapo ya jambo ambalo wanafanyiwa wanawake wengi wanaopenda pesa za wanaume. Na pia jambo lingine ambalo wanawake wanafanyiwa wanaopenda pesa za wanaume, kufanya mapenzi ya lafulafu. Yaani unakuta mwanamke anapigwa makofi, anapigwa haya, yaani lafulafu tu. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo wanawake wanaopenda pesa za wanaume hukumbana nalo. Yaani ni vizuri zaidi kutambua kwamba ikiwa unaona mwanamke anapenda pesa za wanaume, fahamu kabisa kwamba sio mtu wa kawaida. Ameshakumbana na vitu vizito ambavyo roho yake ni ya ukatili kinoma. Kwa hiyo epuka sana kuwa mwanamke ambaye anapenda pesa za wanaume, kwa maana ameshafanya mambo ambayo ni mazito, ambayo yametoa utu wake. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri wa vile za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.